Bwana Mbongo, mambo vipi?
Bwana fresh ndugu yangu, kama kawa.
Uko fresh?
Mimi niko poa kabisa yani. Unyama ni mwingi.
Naona umetokelezea bwana.
Kama unavyoona nipo ndani ya uzi bora namba moja barani Afrika.
Bwana sawa. Na vipi bwana, kauli ya ndugu yenu unaizungumziaje? Wamewafuata pale KMC Complex.
Unawazungumzia Wakuegela FC.
Wanaitwa Wakuegela.
Wakuegela FC, unaelewa maana ya Kuegela FC?
Kwamba wanafanyaje? Kuegela ndio nini tena hiyo?
Kwa sisi watoto wa pwani, mtu akikwambia Wakuegela FC maana yake ni mtu ambaye anahangaika hangaika, mtu ambaye hatulii, anatoka hapa anaenda hapa, akieleweki anafuata nini, lakini sio mtu mtulivu wa kukaa sehemu moja. Mtani wangu kwa sasa tunamwita ama tunawaita Wakuegela FC.
Lakini msimu uliopita nyie viwanja vinne si mlihama Mbongo, na nyie msimu uliopita basi mlikuwa Wakuegela FCs.
Hata raundi ya kwanza jamalizika na hata mechi kadhaa hata 10 kumi na hata 19 sijafika, lakini tunaona vioja kwa hawa watani zetu. Mimi nikwambie msimu huu tutaona vioja vingi sana kutoka kwa mtani wangu wa Young Africans.
Wamewafuata pale KMC Complex vipi? Unawazungumziaje? Wamewafuata nyumbani kabisa pale.
Ni uwanja wa serikali. Sisi binafsi kama timu ya mpira namba moja Tanzania, Simba Sports Club, tuliona ule ni uwanja mzuri. Tulifanya maamuzi tangu awali kuona KMC Stadium ni uwanja bora kwetu sisi, tukaenda na matokeo tunayapata mazuri, na wao Wakuegela FC baada ya kuona kule panalegalega, ule ujanja wao madudu yao yanaanza kuonyeshwa live, wakaona wahame. Hatuna budi kuwakaribisha watani zetu waje nyumbani pamenoga, lakini wajiandae kwa lolote, maana kwa za chini kabisa ambazo nimezipata, za ndani nimezipata. Baada ya KMC, kiwanja kitakachofuata Sheikh Amri Abeid Memorial Stadium.
Kwa wanakuja Arusha hapa.
Mechi moja wakifungwa pale watahamia Sheikh Amri Abeid Memorial Stadium.
Naona wanawashangilia sana wanachama wa Simba hapa. Waambie waje kwa nyumba yako sasa kidogo waje.
Hebu njoeni wana Simba huko nyuma kwanza waone Chuga. Sisi tupo tayari kuwapokea watani zetu wa Young Africans kwa sababu mechi yao moja wakifungwa pale KMC watahamia ndani ya mkoa wetu wa Arusha. Tupo tayari kuwapokea Wakuegela FC waje ndani ya mkoa wetu wa Arusha, tunawapokea kwa hali na mali, waje nyumbani.
Naona kuna ndugu yako hapo hivi.
Ameni Simba jamani, ameni Yanga, Simba kumenoga.
Chuga hiyo.
Ameni Simba. Ameni Simba jamani, huko Yanga huko hakuna kindu.
Oya mwanangu Yanga, tunawasubiri Chuga hapa.
Ameni Simba, huko Yanga mna kindu. Ameni Simba jamani, huko Yanga mna kindu.
Unajua uzuri wa Simba Sports Club hasa ndani ya mkoa wetu wa Arusha, yoyote unayemgusa zaidi ya 90% ya wakazi wa Arusha ni Simba Sports Club. Nadhani umejionea watu wapo kwenye hali zao fulani hivi, lakini bado ni Simba Sports Club. Niwaambie watani zangu Wakuegela FC wasipokuwa makini, baada ya kufungwa pale KMC Stadium, wakihamia hapa Sheikh Amri Abeid Memorial Stadium, watatafuta chimbo lingine either Zanzibar au wapi. Waache vurugu, wacheze football, watapata matokeo chanya kama timu yetu ya Simba Sports Club.
Jana tuliona wakifanya safisha safisha. Msemaji wao Ali Kamwe alifanya safisha safisha pale ya kutosha, wakasema kwamba anasafisha uwanja. Ile safisha safisha ulionaje bwana?
Labda nikwambie, unajua ndugu zetu wamezoea imani za kishirikina. Labda nikuweke wazi, kilichowaondoa kule Azam Complex ni imani za kishirikina. Lakini kufika pale KMC uwanja wetu sisi wameanza na zile itikadi zao za imani za kishirikina. Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua football sasa hivi ni mchezo wa wazi. Nampongeza sana Azam. Azam nawapongeza zaidi kwa sababu kila mechi wanaonyesha ubora wako na uzuri wako. Walichokifanya jana watu tumekiona. Lakini wakianza kupoteza Waje kuyasema yale walioyasema jana, kwa sababu wanakuambia tunasafisha uwanja hapa tena ndo uwanja wangu, uwanja wetu wa nyumbani, mafanikio yatarejea, tutashinda. Yale waliongea jana tumeyakariri. Isije katokea baada ya mechi mbili, mechi tatu wakafungwa, wakasema hatujafanya yale mambo, tumekataa, hatujafanya yale mambo. Hapana, kila kitu tumekiona. Hivyo basi mimi ni washauri watani zangu wa Young Africans waache imani zingine, watulie, wawape hamasa wachezaji wao. Kila kitu kinawezekana. Uwanja ule sisi hatuhitaji imani za kishirikina, hatuhitaji mtu wachomwe chomwe sindano ili waonyeshe vipaji vyao. Wacheze football kama Simba Sport Club tunavyofanya.
Wale ni wazee wa Kuegela FC watarejea Arusha hapo.
Wakuegela FC baada ya mechi mbili kufungwa pale KMC, uwanja wa KMC, watahamia Sheikh Amri Abeid hapa Arusha. Wawe makini, ligi ni ngumu, kila timu imejipanga. Wasitafute sababu kwa nini Azam FC wamewafunga, kwa nini Tabora United wamewafunga. Ligi ni ngumu, wasizalau mechi, lakini kidile mwali kivika. Msimu huu ni wa Simba Sports Club, ubaya ubwela.
Walisema nyie ni mai wao, kwa hiyo nyie ni mai wa Yanga ku.
Nani aloanza kuja uwanja wa KMC?
Nyie hapo ndio mlichagua uwanja huu.
Mwanaume akiwa Dar es Salaam, mwanamke ataweza kukaa Arusha?
Changamoto hiyo.
Si lazima siku moja moja tu ile mambo kidogo akijaa atamfuata mume wake. Ndio mtani wangu Young Africans katoka alipokuwepo, mume yupo KMC akamfuata mumewe, walau joto limtoke.
Ni wanangu, nimwambia hivi wana Yanga amieni Simba, Simba kumenoga, alafu mimi nika corrupt nikapeleka hivi broken.
Kwa hiyo ilikuwa broken pale.
Nilikuwa ni broken, si unajua tena hii kichwa inatumia vitu vingi, ila mimi nawaambia wanangu wa Yanga, amieni Simba, Simba kumenoga. Hivyo tu.
Wanasema kwamba wamewafuata pale KMC, wanasema ataenda kuwapigia pale pale.
Ubaya ubwela uko kwenye ubaya. Haina kweli, tutaangalia, lakini si wanyama tu, si ndo tunaongoza sasa. Ndo mnyama huyo sasa ndo anaongoza sasa blaza.
Wanasema mbona bleach kama ya Pacome?
Hiyo haihusiani, haino matter what.
Wanasema bleach ya Pacome hiyo.
Haijalishi. Haihusiani.
Au
Ni fashion tu.
au unamfagilia Pacome hiyo?
Ni fashion.
Kwa hiyo na Pacome au ufagilii kitu?
Ni fashion ile Pacome yenyewe pia kaiga, ila ni fashion.
Kwa Simba pale unamkubali nani bwana?
Kwa upande wa Simba.
Sogea kidogo, wewe unamkubali nani pale Simba?
Debora.
Debora Fernandez.
Debora Fernandez.
Bwana wewe ni chama gani wewe?
Mimi Simba Sports Club.
Bwana Simba mmefuatwa pale KMC Complex.
Kwanza kiufupi hapa Hapa sasa hivi saa 12:30 naondoka narudi Dar es Salaam.
Angalia kule.
Mimi mwenyewe mtoto wa Mwenge. Umeelewa?
Mtoto wa Mwenge.
Mtoto wa Mwenge. Unaona ule uwanja wa KMC? Unaijua Simba ile ambayo unaijua ya wale watoto Said Ndemla, wakina No.
Kagere.
Ile timu ya vijana iliyopandishwa. Umeelewa? Wakina Mkude, William Lucian Galas, wale wote wamekulia pale. Yaani uwanja wao waliotengenezwa. Ile timu ya vijana ilikuwa pale na kina Matola, umeelewa? Pamoja na kina huyu ambaye sasa hivi ni meneja wa Simba, umeelewa? Ibrahim Mambu, wote walikuwepo pale, umeelewa? Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni ya Simba toka zamani. Si umeelewa?
Kwa hiyo pale ni mtaani kwenu.
Ni mtaani kwangu kabisa pale ulipokuwa unaona palikuwa ni uwanja wazi na nimecheza sana pale.
Kwa hiyo kwa Simba pale KMC ni kama nyumbani, Yanga ndio unaovamia.
Sio kama, ni nyumbani. Ni nyumbani, sisi watoto wa mjini. Alafu Kinondoni, labda nikwambie, Kinondoni ndo mji wenye gharama, nielewe. Ndo wilaya yenye gharama kuliko wilaya yote nani Tanzania. Hilo amini.
Kwa wanasema kwamba wanaenda kuwapigia pale, vipi hiyo?
Sasa unajua wale jamaa ni timu ya siasa. Timu ya siasa ni timu ambayo inatengeneza propaganda. Watu wa mpira watengenezi propaganda kwa sababu huko uhalisia. Ukiitazama timu yao ya msimu uliopita na inavyocheza msimu huu ni kwa sababu kwanza wachezaji wamechoka, pili aina ya usajili waliofanya. Kwa mfano wamefanya usajili kwa wachezaji ambao walituhumiwa Simba kwa maana wamechoka, umeelewa? Umemchukua Chama, umemchukua Baleke, umeelewa? Ni wachezaji ambao Dube hajacheza sana Azam, muda mwingi alikuwa kwenye mgogoro. Leo unakuja anataka kuamshie, umeelewa? Lazima ichukue muda. Kwa hiyo kuna vitu vya kisayansi ya mpira kabisa inakuonesha ndivyo inavyotakiwa kuwa. Lakini sasa kwa sababu sisi mashabiki wetu wa Kitanzania wanapenda kuona ushindi kila siku, sasa lazima utafute jambo la kuwatengeneza ili waamini.
Bwana, pamoja sana wewe wa Isaac Dar es Salaam bwana.
Haina neno, namshukuru Mungu.
Umetisha sana.